Movie linaanza huku tunamuona jamaa mmoja akikimbia na tairi. Kuna nini kwani? Tunaonyeshwa hapa kuna mobo ambayo inampiga msea fulani. Kumbe ile tairi lilikuwa la kumchoma huyu kaka. Mara wanamwagilia petroli huku msela akiomba msamaha. Huyu msela anaitwa Abeli. Kwani Abel amekosea nini? Mara tu kunapita gari leusi na tunamuona jamaa mmoja akilishuka kwenda kwenye tukio. Huyu jamaa anaitwa Dominic. Kuna nini kwani? Mwacheni huyu. Ni kakangu jamani. Mwacheni. Mkaka mmoja akamuuliza, "Ah, wewe ndio ndugu wa mwizi sio?" Maana anakubali kumlipia pesa alizoiba. Kumbe Abeli alikuwa akaiba kweli kweli, na ile siku ilikuwa siku yake ya 40. Kisha Dominic akamchukua Abeli na kumpeleka hospitalini, kisha akampeleka nyumbani kwake. Akamuuliza, "Kwa hivyo wewe ni mwizi sio?"
So you're a thief?
Abeli akamjibu, "Hapana, si kwa kupenda kwangu.
No be by choice.
Nimekuokoa sababu pia mimi nilikuwa kama wewe zamani, na alikuwa na ndugu yangu ambaye nilikuwa nampenda sana, ila pia alifariki kwa ajili ya Jungle Justice. Ndio maana nikakuokoa wewe ili usiyapitie kama hayo." Wakazungumza, kisha Dominic akaamua kumpa Abeli kazi nyumbani kwake. Tunaonyeshwa Abeli akiwa ameanza kazi yake rasmi na kuacha wizi, mpaka mchizi Dominic akafurahi. Kuna siku moja hivi Dominic akamchukua Abeli na kwenda naye hotelini. Mara kufika Dominic akasimama, akashangaa kumuona mwanadada mmoja pisikali sana, mtoto mweupe akiwa na mwenzake. Mara Dominic kimzaa akaanza kumuuliza bosi wake, "Unakula kwa macho bosi, sio?" Huyu dada ndiye anaitwa Eve, na jina la movie linaitwa kwa ajili ya Eve. Kumbe Dominic na Eve wanafahamiana kwa muda sasa. Dominic amekuwa akimtongoza Eve, ila Eve hajawahi mpa jibu. Mara Dominic anajiongea na kumsalimia, kisha anamtambulisha na Abeli. Kuna huyu mdada rafiki yake Eve anaitwa Trish. Trish anaonekana kumpa Dominic smile kali sana. Vile baada ya kuachana, mara Dominic akamuuliza Ibel, "Unamwonaje Eve?" Ibel akamwambia, "Ah, kumbe anaitwa Eve, ni mrembo sana na anayo smile tamu kabisa." Akamwambia, basi huyo nampenda sana, ila hajawahi nipa nafasi. Kiukweli hawa wawili sasa wamekuwa marafiki sana, mpaka imefika mahali wanaambiana hadi siri zao. Siku moja inaonekana Dominic kawalika kina Eve kwa chakula cha jioni, kisha wakaanza gumzo. Kila wakati wakiongea, inaonekana Eve kavutiwa sana na Ibel. Alikuwa anamuuliza Ibel maswali mengi sana mpaka mkaka kashangaa. Ila Ibel alikuwa kijana mcheshi sana, anajua kuyapamba maneno na kufurahisha kweli kweli. Wakaongea, wakacheka, ila Trish anaonekana hana furaha. Tutajua mbeleni kwa nini. Baada ya mazungumzo na kucheka kwa muda mrefu, huku Ibel akimfurahisha Eve na utani wake, keshoe PA wake Dominic anamfuata bosi wake nyumbani. Ghafla anamuona Ibel, akamtazama na kwa tabasamu zito inaonekana pia kavutiwa na Ibel. Baadaye hivi Dominic akamtuma Ibel kupeleka maua kwake Eve. Anapatana na Trisha, ila huyu mdada hampendi Ibel hata kidogo. Akampa Eve maua na akamwambia,
From Bros D.
Yeah.
Yeah.
inaonekana Ibel ana roho safi sana, maana ingekuwa wengi sijui pangekuwa vipi hapa. Baada ya Ibel kuondoka, Eve anamfuata Trish na kumwambia asiwahi mdharau Ibel kwa mara nyingine, ila Trisha achoki kwa madharau yake.
Errand boy, right? I don't have to be nice to him.
Keshoye Dominic akawalika tena kina Eve. Eve anaonekana kufurahishwa sana na uwepo wake Ibel. Anamtania sana Eve akimwambia mtaani watoto wangemuita Ibo
Yeah.
Oyibo Pepe.
Pepe, Ibo Pepe, Ibo Pepe kwa ajili ya rangi yake.
Oyibo Pepe.
Eve anafurahi sana. Kwa mbali Trisha anamkata sana jicho Ibel na kushangaa wanacheka nini sasa. Ila Dominic alifurahishwa sana kuona jinsi Ibel anavyofanya Eve atabasamu. Trisha anaonekana kumind sana Dominic mpaka kumpanguza panguza ndevu. Sisi wenye hatuna sijui tungeshikwa wapi jamani. Mara Eve anamfuata Ibel na kutaka kumsaidia kuosha vyombo, ila Ibel anakataa. Mara wanaguzana mikono na kutazamana. Ah, inaonekana Eve kampenda mchizi wetu.
Mara ghafla Domi anaingia na kumuuliza Eve kama wangeendelea kukaa kwake kwa usiku, ila Trisha anaingia na kusema kweli Trisha anaumwa sana kwa kumwona Dominic anavyomjali sana Eva kuliko hata yeye.
We have to go.
Maana inaonekana wazi Trisha anampenda pia Dominic, ila Dominic anamkwepa sana. Wakiwa njiani, anaonekana Trisha hana furaha, ila kila Eva akimuuliza, Trisha anasema ako sawa. Tunarudi kumpata Ibel akiwa na PA wa bosi wake. Wanakula gumzo wakicheka. Mara Dominic anaingia na kumwambia Ibel kuwa gari lake Eve limeharibika na mechanic hapatikani. Ila Ibel akajitolea kwenda kumsaidia Eva na mchizi akamkubalia. Mara Ibel anafika na kulitazama gari, kisha akamwambia Eve agurumishe. Mara likawa sawa. Wakafurahi sana. Mara tena Eve akamwambia Ibel kuwa wardrobe lake pia limekuwa na shida na kama angeweza kumtengenezea. Ibel akakubali. Inaonekana Eve alitafuta mazingira ili tu awe na Abel. Wakiwa chumbani, huku Ibel akitengeneza wardrobe, Eve akaanza maswali. Kwa hivyo umezaliwa ghetto?
Grew up in the streets?
Akamjibu.
I be confirmed street boy.
Eva akaendelea. Ibel akampa story ilivyokuwa, kisha juu yake akamsifia Dominic kuwa mtu mzuri sana na kwamba akimkubali bosi wake watakuwa wanandoa wazuri. Baadaye Eve anamrudisha Ibel nyumbani na kumshukuru Dominic kumtuma Ibel. Baada ya kuondoka mjengoni, Dominic akamwita Ibel na kumwomba akae waongee, kwani Dominic ameanza kushuku, ni wasiwasi tu. Baadaye Dominic akamwambia Ibel, I notice Eve is very comfortable when he is around you. Hebu nipe siri, maana nimejaribu nimeshindwa. Baadaye Dominic akamwambia Ibel.
I want you to help me woo Eve.
Ibel akashtuka, nitawezaje kumtongozea mwanaume mwenzangu mwanamke? Ila ndivyo ilivyokuwa, akakubali tu. Ibel akaanza kufikiria jinsi atakavyoanza, huku akiandika mambo yote mazuri ya kumfanyia Eva ili tu ampende bosi wake. Baadaye Ibel akaanza kumpelekea Eve zawadi mbalimbali na kumsifia Dominic.
So, as I dey talk about Bros D,
Mkaka akamsifia sana bosi wake, ila Eve akamkatisha akamwambia.
Why don't you tell me about yourself?
Ibel akamwambia, mimi sina lolote la kuzungumzika, nipo tu, ila tuongee kuhusu bosi wangu Bros D. Anamwita Bros D. Eve akaona isiwe kesi basi, akamwambia,
I'm listening.
Ah, thank you very much. So,
na mkaka akaendelea. Baadaye akampelekea bosi wake ripoti kwa jinsi ilivyokuwa. Bosi akafurahi sana, akamwambia asante sana, endelea hivyo hivyo. Dominic anaonekana kufurahi sana. Kumbe ilifika birthday yake Eve, ila Dominic hakujua atafanyaje surprise Eve. Akamfuata Ibel na kumwomba amsaidie. Basi Ibel akapata wazo la private dinner. Akamuuliza Eva kama atakubali kuja naye. Eva akakubali, ila akadhani date ni yake na Ibel. Akafurahi sana. Siku ilipofika, Eva akavaa nguo tamu sana. Akajua leo Ibel atamtongoza. Akamuuliza Trisha, hivi nipo smart? Trisha akamjibu.
But you look too good for a dinner with an errand boy.
Inaonekana bado ana chuki dhidi ya Ibel, ila Eve hakumind na akaenda. Huku kwengine Dominic amejitayarisha vizuri huku Ibel akimsifu.
Odogwu.
Baadaye Dominic akamuuliza, hilo ndo nguo ambalo utalivaa? Hujua unakuja na mimi? Ibel akampinga, ile ikambidi tu aende. Alipofika Eve alifurahi sana kumwona Ibel. Ibel akamwish happy birthday. Ghafla Dominic akaingia. Eve akashangaa, unafanya nini hapa Dominic? Dominic akamwambia, nilimwomba Ibel atengeneze something private kwa ajili yetu. Baada ya Eve kusikia hivyo, furaha yote ikamwagika. Huku hivyo akiongea, akili yote ipo kwa Abeli. Anatamani sana ingekuwa ni Abeli anamwambia maneno hayo. Dominic akaongea, Eva hakuwa anamsikiliza, ila akajifanya anakohoa, kisha akasepa. Dominic akashangaa, vipi hapa? Sijamfanya lolote. Hebu mfuate ujue tatizo ni lipi. Hapa Dominic amezidi. Baadaye Eva akampigia Ibel simu, akamuuliza, ulisema tutapata dina na wewe, kumbe ni Dominic. Akamwambia, pole sana, ilikuwa mpango wake Dominic, anakupenda sana. Muda wote wakiongea, yule rafiki yake anaitwa Trisha alikuwa tu pembeni akiwasikiza, na hapo ndipo Eva akamtamkia Ibel, I love you. Ibel alipigwa na mshangao, kisha akateremsha simu taratibu bila kujua afanye nini. Je, amkubali Eva maisha yaendelee? Ila vipi kuhusu Dominic ambaye ashawahi kumuokoa maisha yake? Ibel anajiona mwenye makosa sana, akaamua akae mbali sana na Eve. Huku nyuma rafiki yake Eve akamuuliza, Mbona usimwache huyo kijakazi? Ila Eva akamtishia uhusiano wao uishie hapo kama atamdharau Ibel tena. Ikafika wakati Ibel wakapatana na Eve. Eve akamwambia, najua unanipenda jinsi tu ninavyokupenda, nikubalie. Ibel akamwambia, bosi yangu anakupenda sana, siwezi mkosea na muheshimu sana, tafadhali mpende yeye. Kisha akasepa. Huko nyumbani Trisha akapata nafasi nzuri ya kumtongoza Dominic, akamwambia hisia zake zote, ila Dominic akasimama akamwambia, sitaki chochote kutoka kwako, usinikaribie tena ama nimpigie rafiki yako simu. Trisha akacheka akamwambia, Eve akupendi, Eve anampenda mwingine, ila hakusema ni nani. Kisha akasepa. Dominic akabaki kuwaza. Ndipo Ibel aliporudi, Dominic akamuuliza.
Is Eve in love with somebody else?
Yes, sir.
Mchizi akashangaa, amejuaje? Ila akamjibu.
But Eve like you die.
Dominic akapata matumaini, huyu mwamba anamwamini sana Ibel. Akamwambia thank you.
Thank you.
Ikafika siku tena wakakutana hotelini, wakaanza kuoda vyakula. Trisha na kimbelembele chake akasema atakula anachokula Dominic, ila Eva akasema.
Abel can place my order for me. He knows what I like.
Wote walibaki kushangaa. Ibel akasema sijui unachopenda, ila Eva akasisitiza, come on, najua ninachopenda. Rafiki yake akamshangaa Eva. Ibel kuona kila mtu anamtazama akaomba kwenda msalani, ila Eva akasema atamngoja mpaka atoke msalani amwitishie chakula anachopenda yeye. Eva ameamua kuanza kuonyesha hadharani mapenzi yake. Siku ziposonga, Dominic akaanza kumhisi vibaya Ibel, akawa hana furaha hata kidogo. Mchizi alipotoka tu hivi na Ibel akarudi chumbani. Mara ghafla akaingia Eve chumbani mwake. Umefuata nini hapa? Nimekumisi sana. Ibel akaona hili ni tatizo sasa. Mara Eve akamrukia na kumpiga busu. Kipindi anampiga busu, Dominic akawafumania. Ilimkera sana Dominic. Huwa muda wote hakujua ukweli, alihisi kusalitiwa. Ibel alijaribu kumwomba msamaha, ila Dominic akamfokea. Toka! Ibel akajaribu tena, mimi siwezi kutenda hilo, yeye ndiye ananipenda. Ila Boss D akamfokea tena. Boss D akaamua bora anywe pombe ili apunguze mawazo. Tunaonyeshwa mchizi akilia sana, nimefanya nini? Mbona ameniumiza hivi? Baada ya Boss D kujifahamu, akampata Trisha kimpapasa kifuani. Unafanya nini hapa? Nakupenda. Kwani ni kipi hicho ambacho Eva ako nacho ambacho mimi sina? Self respect, kitu ambacho huwezi kuwa nacho. Kipindi akiongea, Eva akatokea, ila Trisha hakummind, akamtupia maneno Eva. Tunaonyeshwa Eva alikasirika sana, kisha akamwambia.
Get out of my apartment. Do you understand me?
Urafiki wao ukaishia hapo. Baada ya Trish kutoka, Dominic akamuuliza, umefuata nini kwangu? Pole, ila nampenda mwingine. Mbona hukusema? Nilitaka, ila Ibel akakataa, akasema nitakuumiza sana. Baadaye kumbe Ibel akawaga ili aende akaanzishia maisha yake mwenyewe. Ameamua kuachana na mapenzi ili asijihisi msaliti. Baada ya muda mwingi tunaonyeshwa Eva akiwa ameendelea na maisha yake, naye Dominic kumbe alipata mchumba, wakaoana na baadaye wakapata mimba. Kuna kipindi Eva akiwa amekaa na mfanyikazi mwenzake hotelini, ghafla boss D akatokea, wakasalimiana na kumtambulisha kwa mkewe. Kisha baadaye wakamwalika Eve kwa chakula cha jioni nyumbani mwao. Eve hakukataa, akafika mapema, wakamkuana kisha wakakaa. Mara ghafla Ibel akatokea. Eve alishtuka sana. Dominic akamwambia, Ibel hakuacha kukuulizia. Ibel alipoenda ng'ambo alipata maisha mazuri na kawa kila siku anampigia Dominic kufahamu Eva anavyoendelea. Movie linaisha wakikumbatiana na kusameheana kama wapenzi. Busu linatamba na wote wanafurahi. Kama umeipenda kazi yetu, tafadhali usikose kutufuatilia. Jiunge nami LB kwenye Movie Next hapa hapa kwenye Explain Nollywood Movies. Ila usisahau kulike, kushare na kucomment. Asanteni.